Kenya's Gold.
Bila shaka mtazamaji, ni dakika 60 ya uchambuzi wa makala yanayohusiana na ukulima, na papa hapa ni kuambie kwamba kuna makala ambayo tumekuandalia kuhusiana na yoghurt. Najua ungependa sana kuona safari yake inaanza wapi na itakamilika wapi. Tazama makala yafuatayo. Mara nyingi tunaposikiza jina Karen tunajua kwamba ni janibu ya kifahari, lakini angalia hapa kuna ng'ombe. Nimekuja hapa kujifunza mambo kadhaa, na mambo hayo yanahusiana na kwamba tunatengeneza jambo fulani, na jambo hilo sitokuambia sasa, lakini kama kawaida tukitembea tunajua kwamba yule mkulima anachukua maziwa yake kwa collection center, mwingine anauza kwa majirani, na mwingine anabakisha maziwa hayo nyumbani. Huyu anafanya nini tofauti ambayo wakulima wengine wafanye? Andamana nami hadi tamati, tufike tamati upate kusoma. Shikilia kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Twende kazi upate kusoma sana.
Karibu sana huku Karen.
Nashukuru sana. Nashukuru. Hapa sikujua hata kuna ng'ombe Karen.
Kuna ng'ombe, ni Nairobi County, lakini si ni wakulima wa ng'ombe huku.
Okay. Sasa kuna mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza kabisa na angependa kujua jina lako.
Naitwa kwa majina Marianne Wamai, na huku kwetu tunakuita Rhino Park Dairy Resource Center.
Okay.
Sisi ni wakulima wa ng'ombe na tunafundisha watu hata mambo ya ng'ombe hapa.
Hapa tayari naona umevalia white gumboots zako na umekanyaga maji.
Kweli tumeandika no entry, staff only.
Nieleze safari yenyewe.
Kwa ajili hapa ni mali tunatengeneza maziwa, bidhaa zile zinaenda nje kwa wananchi, lazima ziwe na usafi. Tunaita good manufacturing practices. Lazima ukuwe na foot bath iko na dawa hapa, ndio usiingize uchafu ndani ya hii makao. Na we ni vizuri, naona uko na gumboots.
Nashukuru pia.
Kitu tu naweza kakuitishia, kuna dust coat ya kuingia hapa. Kwa juu ukiingia hapa mavazi yako inaweza kuwa na microorganisms zingine huko.
Okay.
Ukiingia hapa juu unatayarisha mambo ya maziwa ama ndio usishikishe huku microorganisms zingine, inabidi uvae dust coat. Tafadhali.
Oh yes, tayari naona umechomoa ya kichwa.
Hata hii lazima nikuweke hii.
Okay. So umevalia tu vizuri kabisa. Mbona mkaamua white inadhihirisha usafi?
Kwa ajili white inaonesha uchafu haraka. Karibu sana.
So baada ya hapa mtu amehakikisha kwamba amekanyaga vizuri kabisa, maji yana usafi, ni kipi ambacho kinafuata?
Sasa unaweza ingia hapa. Huku ni historia nakwambia. Nilianza zamani zamani 2010.
Okay.
Sasa hiyo sikuwa na hizi bidhaa zote unaona hapa. Hata hii makao ikukuwa kubwa hivi.
Okay.
Ni Mwenyezi Mungu tu. Nilipata hiyo passion saa ile tuliingia hii kazi na mzee wangu, yeye ndio producer wa maziwa, mi nikakuwa value adder.
Kazi yako ni yogurt.
Kazi yangu ni ku add value kwa maziwa.
Okay.
Na ukiona hivi hata tumeingia miradi mingi ya serikali na hata vikundi, na kikundi yetu tuligrantiwa equipment ya maziwa.
Okay.
Na unaona kando pale, kwanza tuende tuoge mkono.
Okay.
Unajua huku mambo ya usafi, karibu.
Muhimu sana.
Hapa kuna sabuni. Sabuni unaona hapa iko clear.
Yeah.
Haina harufu, haina kala.
Kwa nini?
Kwa ajili maziwa ni kitu ina maringo sana. Unajua ukiwa na hiyo harufu ya perfume na kala, utaharibu maziwa. Hata yenyewe inashika hiyo scent ya maziwa, na haturuhusi mambo ya kala. So juu ya miradi ya serikali, tukapata equipment. Hapa hii inaitwa milk analyzer, lactoscan.
Okay.
Unaona hata tayari hapa tulikuwa tumefanya test ya hii maziwa, na nimeandika hapa Wamai, supplier number ni Wamai.
Okay.
Liters ni 48. After kugawa ile maziwa yote tumegawa, sasa ninataka kujua hii maziwa yake kama itanitolea yogurt mzuri.
Okay.
Sasa hapo unaweka cow, alafu fanya enter, itakuanalizia na itoe karisiti hapa. Lakini wacha tuipe muda.
Oh, lazima ikuwe na muda. Lakini kabla tutoke hapa, Wamae na 48 liters, kwa nini tunahitaji kuandika?
Kwa ajili lazima ujue source. Lazima utrack supplier wako. Ule amekuharibia maziwa ujue ndio usiende hasara. Kama maziwa ya Wamae haikuwa mzuri, mimi sitamlipa.
Okay.
Nitamwambia maziwa hata mbele nianze kuprocess, nitamwambia hii maziwa yake iko na kashida.
Okay.
So traceability ni lazima. So hii analyzer ni mzuri, inakuonesha ni namba. Tuseme mi sina namba, mi ni jina ya watu. Ile maziwa yote niko na a few suppliers, so kila saa ni lazima niandike ni ya nani, lita ngapi, na inanitolea karatasi hapa, ndo nina keep records.
Okay. Kumaanisha kwamba maziwa yako hayakutoshi wewe pekee, ndio maana unaagiza kutoka kwa wakulima wengine.
Kweli, kwa sababu tunapeleka kwa dairy, juu mzee wangu ni member wa dairy na kuna collection point hapa karibuni.
Okay.
So kwa siku lazima peane 50 liters. Ye ni member wa the committee.
Okay.
He's actually a secretary of the dairy. So hao wenyewe wale wakubwa lazima wanapeana maziwa mingi ndio waangalie masilahi ya wale wakulima wengine.
Okay.
So unaona tayari 50 imeenda. Kama tukuna produce kitu 300 na mimi niko na haja na unaona pasteurizer yangu ni 100 liters, that's my capacity hapa.
Okay.
So ni lazima ni outsource maziwa kutoka mahali pengine ndio niweze kutengeneza bidhaa zitatosha za kuenda kwa maduka zangu. Niko na duka hapa Karen End, tunauza bidhaa hizi zetu zote, maziwa, yogurt, tuko na ghee, tuko na butter, tuko na ice cream. Saa hii ndio milk analyzer. Hiyo ni cooling tank, hiyo ni pasteurizer na kuna cream separator.
Unakamua lita ngapi sasa kwa siku?
Kwa sasa tuna moja imezaa karibuni, tunatarajia tutafika 250.
Okay.
Tumekuwa tunachezea pale 200.
Baada ya hapa tumekamilisha kufanya analysis ya maziwa, ni kipi ambacho kinafuata sasa?
Yes. Kutoka hapa tunaenda pale. Hapa ndio maziwa huingia, inapimiwa hapa, alafu tunaweka hii maziwa hapa ndani, hii inaitwa cooling tank.
Okay.
Kuja tu switch on ndio ichill hii maziwa, inakuanga na degrees.
Okay.
Hii maziwa unajua saa ile imetolewa kwa ng'ombe inaweza kuwa na 40, 38 degrees hivi. So ndio isiharibike juu maziwa inakaa masaa 4 ndio inaharibika. Tunaweka kwa cooling tank. Hii ni cooling tank na unawasha, alafu juu sasa hii imepoa ni 3.6 degrees. Saa ile ilikuwa 38 degrees, ilikuwa imeanza kuzunguka. Hata naweza kakuonesha hapa vile iko. Hii cooling tank lazima ikuwe na stara. Stara ni ya kuhakikisha maziwa isianze kukua na cream, isiseparate, ikae. Unajua ukiweka maziwa kwa milking can uwache hapo, unakutanga mafuta juu na hiyo maji ingine chini. Sasa hii inafanya ina make sure that hii maziwa isianze kuseparate na ndio iweze kukuli yote pamoja.
Okay.
Hata ukiangalia hivi unaona iko safi na iko uniform, inakaa the same.
Okay. So ukishamaliza hapo unafunika tu vizuri.
Sasa nafunika vizuri ndio, alafu tunawasha hapa, tunahakikisha itakaa mpaka 4 degrees. Haiwezi enda chini, kwa ajili ikienda chini ya 4 degrees ita freeze. Sasa hii maziwa ni kama awaiting a collection point ya maziwa, ndio ni decide kama nita process kama pasteurized milk ama nita process kama yogurt. Kutoka hapa sasa nipeleke pale. Okay. Nataka kutoa hii maziwa hapa. Hii ni nafungua hapa ndio niweze kutoa maziwa. Hii ni kutoa tu maziwa hapa. Tunamwaga hapa lakini tunaipeleka pale haraka haraka ndio isianze kubadilisha quality.
Okay.
Na pale pia itazungushwa tu, nitawaeleza pale pa pasteurizer. Timulete sufuria juu hii ukifungulia sana maziwa inaweza mwagika.
Okay.
Na hii bucket iko naro.
Kidogo.
Iko ndogo. Unaona vile nilikuwa nakwambia? Ako kandoo kangefanya imwagike yote.
Oh, so lazima uchunge kabisa.
Alafu vile hii opening iko, kuna vile unainua, unafanya hivi, unavuruta, unafunga.
Oh.
Ni safety kwa ajili unaweza fungulia imwagike yote huku chini.
So naweza jaribu pia ikuje nje.
Unavuruta alafu una turn kidogo tu. Hivyo.
Sawa. Then wakati wa kufunga tena.
Funga, una slide back.
Okay. So unavuta nje.
Hivyo.
Hapo sawa.
Hapo sawa. Kuna kichungi tutaweka bado.
Okay.
Saa yote tunakuanga tunachunga maziwa.
Okay.
Hii ni sieve ya kusieve maziwa na iko na funnel, ndio kama unaweka kwa mtungi isiende ikimwagika.
So tu
Na hapa tena unahakikisha umefunga maziwa isimwagike.
oh, hapa.
Sasa hii nayo ni pasteurizer ya 100 liters na hii ni ya 3 phase, iko na motor na connection ya 3 phase. Na iko na mahali hapa tunaweza kafanya controls tujue vile tutaitumia. Iko na thermometer iko hapa ndani, automatically itakuwa inajiread hapa. So tunaweza washa hapa.
Lakini sasa kuna mwenye anakutazama na ni mdogo pia, mpatie neno moja.
Ehe. Muamke muanze kutafuta kazi. Msifikirie serikali tu ndiye itawasaidia. Hiyo notion ya ati nisaidie, nisaidie. Uanze kujisaidia we mwenyewe ukianza kazi yoyote hata kama ni ya mkono. Siku hizi kwanza watu wanakulia kazi za mkono. Si hii ni kazi ya mkono yetu? Na Mungu ametubariki juu ya kazi ya mikono yetu. Sasa mimi nataka kuelezea wana youth wajaribu watie bidii. Waamke, uende shamba. Kwanza agriculture is the next frontier. Hapa ndio pesa iko nakwambia. Si ndio?
Kweli.
Si hata wewe najua umekutana na wengi ukaona ukulima.
Nimeona kweli. Ina hela.
Ina hela ukulima. Hii mahali inatakanga maji.
Okay.
Hiyo ni part of good manufacturing practices kwa ajili vumbi, kitu yoyote inashikwa, inakamatwa na maji. So msiwe na wasiwasi, tutamwaga maji hapa chini. Na pia hapa kwa hii pasteurizer tunawekanga maji.
Okay.
Unaweza shika. Acha tufunike ndio isije kuchafua maziwa yetu. Tutaanza na weka tu hapa.
Naweka wapi?
Hii ni inlet ya kuweka maji. Pasteurizer inakuanga tunasema jacket kwa ajili ukiweka maji kuna sufuria ni kama mbili. Hapa katikati ndio maji iko.
Okay.
Hatupikangi maziwa directly kwa moto. Hii maji ikikiwa moto ndio itapika hii maziwa. Inafanya maziwa ikue, ina heat maziwa. So hii ni electric, so hapa chini kusurround hiyo sufuria iko ndani ndio maji yote itakuwa.
Na kuna measurement pale hiyo maji inafaa kufika.
So ni lita ngapi ambayo tunahitaji hapa?
Hapa ni inakuanga kitu 50 liters of water.
Okay.
Na hii maji ikuwe safi. Na maji ile unatumia lazima ikuwe rahisi kuingia hapa.
Oh, accessible.
Accessible. Juu unaona hata nimeweka hii pipe. Kwa ji sasa kama ulikuwa unainua maji unaweka hapa, itachukua muda sana. So hata wewe saa ile uko na kazi yako unajaribu kuirahisisha na unakuwa innovative. Kama sasa hiyo mambo ya hiyo pipe ni mimi tu nilifikiria juu nimefanya hii kazi nikachoka mgongo. Pipe. Si umeona hata hii ni rahisi.
Ni rahisi kweli.
Utakuja tu uweke na pipe, alafu tuangalie hapa.
Liters.
Ikifika hii level, hata si liters, hapa pamechorwa black, hiyo maji itatosha kuchemsha hiyo maziwa.
Yeah, black. Hii imeandikwa. Imechorwa black. Okay. Okay. Vile vile naona kuna maji ambayo yanamwagwa chini. Hayo maji umuhimu wake ni nini na mbona tunamwaga maji hayo chini kwa floor?
Hayo maji ni muhimu sana kwa ajili inachukua ile uchafu yote iko kwa hewa, kama ni vumbi, ndio una reduce uchafu ile inaweza ingia kwa maziwa. Hata kusema ukweli, saa ile kabla mtu aanze kazi ana fumigate huku. Kuna chlorine, unaweza tumia chlorine ama sanitizer in the air. Ndio uache usiwe una spray ndio kusikue na sasa hiyo ndio kazi tunafanya asubuhi tukiamkia.
Au una spray.